Ni Jumanne ya Februari 6 na tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea siku hii ya leo. Mimi ni Exaudi Mtei. Katika kuelekea uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Kinondoni jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu mstaafu na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa Chadema katika jimbo hilo, Frederick Sumaye, ametoa wito kwa tume ya uchaguzi na jeshi la polisi kutenda haki na kumtangaza yule atakayeshinda badala ya yule atakayeshindwa. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za kanda ya Pwani, Sumaye ameeleza kuhusu hali ya siasa na kampeni katika jimbo hilo.
Tunaomba tume itende haki, polisi watende haki, wasimamizi wote wa vituo watende haki. Yule anayeshinda kwa kura za wananchi awe ameshinda.
Mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema leo amekabidhi vitambulisho vya taifa kwa wafanyabiashara ndogondogo wa soko la Kariakoo zaidi ya 1900. Mjema amesema vitambulisho hivyo vitawasaidia kupata hati ya kusafiria, ambapo wafanyabiashara hao wataweza kusafiri kwenda nje ya nchi husika kununua mzigo na wataachana na kutumwa na wafanyabiashara wakubwa.
Ukitoka hapa una pasi yako, unapanda unaenda nchi yoyote kwenda kuleta bidhaa, hakuna wa kumtuma, hakuna kukuletea. Tunataka wamachinga wote mtembee kifua mbele, muone matunda ambayo rais wenu John Pombe Magufuli amewaletea. Tembea kifua mbele, jua baba yako yupo anakutetea, na wewe utaweza kuendelea na biashara hapa Tanzania. Machinga oye! Machinga oye! Tunataka sisi Dar es Salaam, lakini hasa Ilala wa machinga tuwe mfano kwa wilaya zingine, na wao waje waige hapa.
Hata hivyo, ofisa usajili wa wilaya ya Ilala na wa NIDA Uba Ponda amesema wamachinga waliosajiliwa walikuwa 3115, kati ya hao 1984 vitambulisho vyao ndio vimeshakamilika. Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi ametoa ufafanuzi wa ni nani mwenye mamlaka ya Zanzibar kati ya Rais John Magufuli na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein wakati akijibu maswali bungeni wakati wa kikao cha sita cha mkutano wa 10 wa bunge mjini Dodoma.
Ukitumia purposive approach, hakuna mgongano kati ya ibara hizo mbili. Maana yake nini? Maana yake nini? Mamlaka ya juu, residual power, mamlaka ya juu, residual power, inabaki na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mamlaka ya utekelezaji yanakuwa katika yule mtu aliyekasimiwa madaraka yale. Na kwa sababu wewe unasoma Korani, nenda ujue panapokuwa na aya mbili za Korani.
Hapo ndipo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tunakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zaidi zifuate kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, au ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Nikutakie jioni njema.